Kwa majina naitwa Musa Maunguja John. Ni mwanafunzi wa chuo cha maendeleo ya jamii ufundi Misungwi. Tengeneza kifaa cha kudetect madini. Lengo la wazo hili ni kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo, pia kukuza sekta ya maendeleo, sekta ya madini kwa nchi yetu ya Tanzania. Pia lengo jingine ni kukuza teknolojia ya Watanzania, ikiwepo mojawapo ni kutengeneza vifaa ambavyo vinaweza kuwasaidia, ikiwemo kama hiki ambacho mimi nimegundua cha kudetect madini. Kinafanya kazi jinsi how kinafanya kazi, jinsi gani kinafanya kazi? Kinafanya kazi, hiki kifaa kinazalisha magnetism field. Magnetism field maana yake ni muunganiko wa au reaction ya umeme na usumaku. Kwa Kiswahili tunasema, kwa Kiingereza tunasema electrical and magnet. Kunakuwa na coil. Hii nimetengeneza coil ambapo ina mzunguko wa copper wire. Sasa hii inatengeneza usumaku. Pia kunakuwa na hiki hapa.
Nishike. Sije kanivute.
Okay.
Hiki.
Kunakuwa na mzunguko wa waya ambao unaitwa copper wire. Pia kunakuwa na kifaa hiki hapa kinaitwa transformer, ambapo huwa kinazalisha umeme mkubwa sana, ambapo sasa inapoenda kureact na hii na nini na coil ambayo inatengeneza usumaku, ili utambue zaidi kwamba kuna madini, kwamba inaleta sound, kunakuwa na speaker. Hii hapa speaker kwa ajili ya kuleta sound. Wazo hili bado linaendelea, bado sijalikamilisha. Lengo langu kubwa kwamba nije nigundue, niendelee kufanya utafiti kwamba nigundue kwamba kila aina ya kuna aina gani ya madini ambayo yapo chini. Labda kunapokuwa labda na dhahabu, iniletee labda niendelee kufanya utafiti wa kutengeneza labda nitambue kwamba inapopatikana signal fulani inanionyesha kwamba hapa kuna madini ya aina fulani. Kwa bado hilo wazo linaendelea.
Bado naendelea.
Ndio.
Unafanya na nani hili wazo?
Nafanya peke yangu.
Wewe elimu yako mpaka wapi?
Ni elimu, niko NT level 4 katika hii kozi ya civil engineering hapa hapa.
Ni hapa hapa. Umeweza form 4, form 6 au ni form 4?
Form 4. Ndio.
Ndio umeweza kuja na wazo kama hili.
Ndio.
Kama tunataka kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan, ni jambo moja, kuruhusu watu waliopewa vipaji na karama watoke waliko huko tusikojua. Wengine wako ni masikini, hawana uwezo, wengine hawana taarifa kama nchi yao rais kashawatengenezea mazingira ya kuwatoa waliko waje waonyeshe hizi karama. Hii karama ni ya huyu, haiwezi ikawa yangu. Tunatakiwa tu kushakuwa na mpango kwamba huyu sasa akimaliza hapa anakwenda wapi. Ina maana lazima tuanze kummarket, si ndio? Lakini kuna wengine wamejaliwa, anaweza ukamarket ukaingia partnership na chuo katika kumuendeleza, si ndio? Lakini huyu mzee kwa mfano pale naye tukaingia kwenye program kabisa, tunamwandikia mmoja mmoja, akimaliza hapa sio anaondoka tena kwanza kuanza kuhangaika mtaani, tayari anakuwa ameshakuwa amechukuliwa na chuo na serikali katika ukuaji wake, hata kutafuta wafadhili mbalimbali kama wa serikali yetu, wa nje ya serikali yetu, basi unakuta tunawajengea yale maendeleo ambayo rais anataka kuyaona, wanafikia ndoto zao. Akifikia akakamilisha utafiti ukaja vizuri, utawasaidia Watanzania wa hapa wanapotaka kusaidia dunia nyingine, tayari tunaanza kusema kwamba huyu ni Mtanzania, tuna achana achanaje.